Hiyo uchaguzi mkuu wa mwaka huu hatimaye umewadia baada ya Wakenya kusubiri kwa siku nyingi, na huku tukihesabu masaa tu, wito wa amani umezidi kuhimizwa na wa hivi punde ukiwa wa vijana kutoka shirika lisilo la kiserikali la Emerging Leader Foundation waliowahusisha waendeshaji bodaboda mjini Bungoma.
Vijana hao kutoka shirika la Emerging Leader Foundation kutoka Bungoma wanazidi kuwasisitizia waendeshaji bodaboda kuwa wasithubutu kutumiwa vibaya wakati wapigaji kura na kuhimizwa kudumisha amani.
Tunataka kuwarai vijana wenzetu kwamba wasijaribu kutumika vibaya katika huu wakati wa kura. Wewe usilipwe kitu kwenda kuleta hamaki ama kwenda kusumbua pale, kuleta vurugu penye watu wanapigia kura.
Wakiongozwa na Brian Seli, vijana hao wamewarai wapigaji kura kurejea nyumbani baada ya kukamilisha shughuli hiyo.
Ni wajibu wako kama mwananchi wa Kenya, ni jukumu lako kwenda kumchagua kiongozi bila kushurutishwa. Uende upige kura yako na uende uketi nyumbani, utangoja matokeo yakiendelea kufuatiliwa.
Lazima sisi tuweze tuketi pamoja kama majirani, kwa sababu tunasema ya kwamba kura ni siku moja tu. Wakati ambapo mtakapomaliza mtarudi mketi pamoja kama jirani. Na sasa tunasema kwamba kura inaanza na wewe.
I want to thank the CEO, the founder, Emerging Leaders Foundation, Ms. Karen Wakoli, for this amazing initiative, an initiative that has come in really handy during this campaign season for us as youths in Bungoma County to preach peace to the residents of Bungoma County and Kenya at large. As the slogan says, tusibleed ndio lead. Thank you.
Aidha, kikundi hicho kinatumai kuwa uchaguzi utakuwa amani, huku akidokeza kuwa wanawake watachukua nafasi kubwa katika chaguzi hili.
So leo tumeweza kukutana na waendeshaji wa bodaboda na tumeweza kusemezana moja mbili tatu, na wameweza kutuahidi kwamba hii wakati wa kura wataenda kupiga kura kwa amani na pamoja na familia zao nyumbani, hawataweza kuwacha wake zao nyumbani, na this time pia wamama wataweza kupiga kura vile inavyofaa.
Mimi jambo langu la muhimu ni kwa Wakenya wapiga kura wenzangu ni kwamba tupige kura ya amani, na ile tarehe ikifika tupige kura twende nyumbani, kwa sababu baada na kabla ya uchaguzi maisha lazima iendelee. Asanteni.
Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.
Na baada ya